So hizi ni hatua za kuandaa bajeti ya msingi.
Mm.
Cha kwanza unachukua uandike mapato yako yote ya mwezi au ya siku kulingana unavyopata. Kama unapata kwa wiki, andika bajeti ya mapato kwa nini?
Kwa wiki.
Kwa wiki. Hatua ya pili, orodhesha matumizi yote ya lazima.
Mm.
Sasa hapa chakula, kodi, usafiri, sawa.
Kodi, kula, usafiri, vocha. Yeah.
Sasa matumizi ya lazima, kama umeajiriwa, usafiri ni matumizi ya lazima, chakula ni matumizi ya lazima, kodi ni matumizi ya lazima, nguo ni matumizi ya lazima.
Mm. Matumizi ya lazima.
Sawa?
Mm.
Kuna level nyingine kule kwenye maada na nini kule sitapazungumzia kwa leo, kwa sababu hapo ndo watu pia huwa wanaumia.
Mm. Sasa
Hatua ya nne, angalia uwiano, mapato yasizidi nini?
Matumizi
matumizi, mapato
Yazidi.
yazidi matumizi.
yazidi. Yeah, okay.
Aha.
Mm.
Mapato yazidi nini?
Matumizi,
Yazidi matumizi.
Mm.
Matumizi yasizidi
mapato.
Mapato
mapato. Ukishaona umeandika kwamba haya ndio mapato yangu, haya ndio matumizi yangu, unaanza na matumizi ya lazima kwanza: kula, kusafiri, kulala, kodi, umeme, maji, vya lazima kwanza, ambavyo kwamba usipokuwa navyo ni issue hata wewe kufanya kazi, ni issue kulala, ni issue hivyo. Ukishamaliza kuandika matumizi ya lazima, unakuja kwenye matumizi ambayo sio ya nini, sio ya lazima, ambayo ni nini?
ya lazima,
Ada za watoto.
sio ya lazima
Matumizi ya lazima ni yale ambayo ukiyakosa huwezi
mwezi huu, lakini ada si atasubiri.
Unaweza ukadaiwa ada.
Nitaenda kuongea na mwalimu uendelee.
Kwa hiyo unaanza kwanza matumizi ya lazima, kwa sababu yale ya lazima usipoyafanya hata hiyo ada ni ngumu.
Mm.
Sasa kuna watu sasa, ukishaandika ada itakuonyesha kwamba ada ambayo inafaa watoto wako, shule ambayo watoto wako wanafaa wasome ni ya ada kiasi gani, kwa sababu ya nature nini, ya matumizi yako. Sasa kuna watu wanapeleka watoto shule,
Mm.
ada mlima, mapato yake sisimizi, yaani ada tembo, matumizi tembo, mapato sisimizi.
Mm. Mapato. Mm.
Halafu anasema hakuna namna, kwa sababu lazima mtoto afanyeje?
Asome.
Asome, lakini lazima aende medium school na hela huna. Kwa hiyo unajiingiza kwenye kitanzi ambacho kitakuja kukumaliza mbele.
Mm.
Ndio unakuta mtu anatembea kama vile chizi kwa sababu ya matumizi ya nini, ya kihisi ambayo sio ya lazima, analazimisha.
Yeah, sio.